Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawafundisha jinsi ya kupika sambusa ya nyama. Ramadhan Karim. Usisahau kusubscribe channel yangu na kulike video yangu na kucomment hapo chini na pia kushare video yangu na marafiki na familia ili wao pia waweze kufaidika. So kwa kutengeneza nyama yetu ya sambusa tunahitaji kima ya mbuzi au ya ng'ombe nusu kilo. Mimi ninatumia ya mbuzi. Nitapika kima mpaka igeuke kala na maji yote ikauke. Na kama mnavyoona ninatumia uma ili nyama yangu isagike vizuri, kwa sababu sitaki iwe na madonge madonge. Alafu natia chumvi kiasi na soya sauce kijiko kimoja kidogo, pilipili iliyosagwa kijiko kimoja kidogo, tangawizi nusu kijiko kidogo na kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo, alafu nachanganya. Na hiyo soya sauce sio lazima kuweka, mimi huwa napenda kuweka kwa sababu sipendi harufu ya nyama. Sasa nimechanganya kwa muda wa kama dakika 2 ama 3. Ninaongeza masala kiasi, sio nyingi, alafu pilipili manga nusu kijiko cha chai, manjano robo kijiko cha chai na curry powder kijiko moja na nusu ya chai. Alafu nachanganya kwa dakika kama 1 ama 2. Alafu natia kitunguu maji 3 iliyokatwa katwa, dania kidogo na pilipili boga moja iliyokatwa katwa. Na pilipili boga sio lazima, nimependa kutia tu. Sasa nachanganya kidogo, alafu nitatia ndimu moja iliyokamuliwa. Nyama yetu iko tayari. Sasa nitazima moto, alafu nitawacha mpaka iwe baridi. So hapa tuko na unga, alafu nachanganya na maji kidogo nitengeneze kama paste. Hii ndio itakuwa glue yetu ya kufungia sambusa. Sasa nachukua manda yangu na inshallah nitawaletea video ya jinsi ya kutengeneza manda nyumbani. So kama mnavyoona nafunga manda yangu, alafu natia nyama na hakikisha nyama imekuwa baridi. Alafu ninapaka gundi yetu na ninafunga sambusa yangu vizuri ili mafuta isiweze kupenya tunapochoma. Sasa nitaonyesha tena.
Mimi ninapenda sambusa zangu ziwe kiasi hii, si kubwa sana na si ndogo sana, lakini waweza kufanya kiasi ambayo unataka. Sasa nitaendelea kufunga sambusa zangu zote, alafu nitaonyesha jinsi ya kuchoma. Sasa tunaanza kuchoma sambusa zetu, na kama mnavyojua mafuta ya sambusa haitakikani ya moto sana, na zichome sambusa zako zikikaribia kuiva, ongeza moto ili iive vizuri na iwe crispy. Sasa sambusa zetu zimeiva kama mnavyoona, na kala imekuwa golden brown. Sasa nitazitoa kwenye mafuta na nitaonyesha itakavyokaa baada ya kutoa kwenye mafuta. Sambusa zangu zipo tayari na zipo very crunchy. I hope mmependa recipe yangu. Kama umependa, please like video, comment na pia share na subscribe channel yangu. Bye.